Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kiongozi wetu na kielelezo chetu chema Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jana katika darasa iliyopita tulizungumzia kuhusu mwanguko wa maadili za kifikra, alama zenye kuonesha kwamba umma umeanguka katika maadili yake ya kifikra. Kwa lugha inayofahamika zaidi ni intellectual decline. Tukasema katika mambo ambayo kwamba yaonesha ama ni alama zenye kuonesha kwamba twaharibikiwa ama twaangukiwa katika maadili yetu ya kifikra, katika uwezo wetu wa kuweza kuwa ni umma ambao kwamba ni umma bora, umma ambao kwamba umeleta mabadiliko mingi katika hii dunia yetu na imeleta maendeleo mingi. Katika darsa mbalimbali ambazo zilizopita twazungumzia kuhusu umuhimu ama kuhusu kazi walioifanya maulamaa ama Waislamu mbalimbali katika kuchangia kwenye maendeleo ya vitu vingi ambavyo mpaka leo tuendelea kufaidika nazo, si katika elimu za tiba, si katika elimu za uhandisi na elimu tofauti tofauti. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mingi ambayo kwamba Waislamu watunda kutoka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani huu mwezi ni mti wenye matunda mengi sana tofauti tofauti. Ukitaka matunda, tunda kubwa ambalo sote tunataka twafaa kulitunda ni tunda la takwa, uchaji Mungu. Ukitoka Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ili tupate uchaji Mungu, yani lengo kubwa la Ramadhani ni tupate uchaji Mungu, tupate takwa. Na takwa si jambo zito, yani si neno zito. Kulifahamisha takwa ni wepesi. Takwa ni kufuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia ufanye, na uepukane na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uepukane nayo. Hiyo ndio takwa. Lakini takwa ni nzito kuweza kuipata, mpaka tumewekewa, yani Ramadhani kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ili apate kuzitengeza nyoyo zetu. Na ndio mada yetu ya leo, tutazungumzia kuhusu namna ya kuhifadhi nyoyo zetu, Jana tulisema tutaendelea na ile darasa ya jana, lakini katika kuendelea ile darasa ya jana tukiwa tutafuta suluhisho ya namna ya kuweza kuzishinda ama namna ya kuweza kujiinua tena kifikra sisi, suluhisho iko mahali pamoja tu, ama suluhisho kubwa iko mahali pamoja, nayo ni suluhisho ambayo yapatikana ndani ya nafsi zetu. Ni sisi tuweze kuzihifadhi nafsi zetu. Umuhimu wa nafsi ni mkubwa sana. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo hakuna atakayesalimika illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama hakuna atakayesalimika isipokuwa yule ambaye kwamba illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba amekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika. Uwe utaswali, utafunga, utafanya utakavyofanya, lakini ikiwa huna moyo uliosalimika, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe hujasalimika. Katika elimu ambazo kwamba zapigwa vita sana kwa sababu ya kutoelewa watu ama kwa sababu ya kutojua watu, ni hii elimu ya tazkia ama tasawuf, ite utakavyoiita, lakini almuhimu ni elimu ya kusafisha nyoyo zetu. Katika hadithi ya Saidina Jibril alipokuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mambo alomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nifahamishe mimi ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini dini. Mtume akazitaja. Yeye Jibril akawa yamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini Uislamu, ni nini imani, ni nini ihsan, na ni zipi alama za kiyama. Katika hizi ambazo Jibril amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo maulama wakatoa elimu mbalimbali ama sciences mbalimbali. Elimu ya fiqhi imetoka katika al-Islam, namna ya kuswali. Mal Islam manake ni swala, shahada, zaka, namna ya kuswali, namna ya kuhiji, hizo ni fiqhi, fiqhi za swala. Iman ikatoka elimu ya tauhid ama aqida, kuweza kumjua Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Kisha al-ihsan ni namna ambavyo kwamba tuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsan, yani kufanya jambo kwa ihsan. Ama ihsan ndio wema wa hali ya juu. Mwanadamu akiwa ametenda ihsan, basi ametenda wema wa hali ya juu. Kwa hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakikana tuwe na ihsan. Mwenyewe asema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba wewe wamuona, lakini ikiwa wewe humuoni, basi jua kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Ukijaribu kuiangalia kwa undani hii ni kutuonesha kwamba sisi kuna namna ambayo kwamba twafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ihsan. Na hapa ndo tumetoa elimu ya tazkia ama tasawuf, ambayo kwamba yasimamia ama yahusiana na namna ambavyo kwamba sisi twazitengeza nyoyo zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wal asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Mwenyezi Mungu yuapa kwa wakati, wal asr, yuapa kwa wakati. Innal insana lafi khusr, hakika binadamu yuko katika hasara. Hasara gani? Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema na wakahimiza katika haki, ukweli, na wakahimizana katika subra. Hii sura yaanza na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha umuhimu wa wakati katika maisha yetu. Tulipozungumzia kuhusu namna ya kufahamu mabadiliko ya zama, tuweze kujipanga sisi katika mabadiliko ya zama, yani generation baada ya generation. Na haya ni mambo ambayo kwamba yako wazi. Hata Saidina Ali mwenyewe ana mfano wake ama msemo wake akiwaambia watu katika nasaha za namna ya kulea watoto wetu, kwamba hakika awaeleza wakati huo, awaeleza musiwaadhibu ama musiwatukulie, musiwaadhibu watoto wenu kama ambavyo kwamba nyinyi mlivyokuwa mumeadhibiwa, kwa sababu fa innahum khuliqu, kwa sababu wao wameletwa ama wameumbwa katika zama min ghairi zamanikum, ni zama ambazo sizo zama zenu nyinyi. Yani usitumie methodology ulotumia ama ilotumika katika generation nyingine ukaitumia katika generation ya sasa. Hata sahihi ukijaribu ama kama vile ambavyo kwamba sisi twasikia ama kwanza tulipokuwa skuli ama wazee wetu, utasikia bwana, sisi tunsoma kwa tabu, sisi tunsoma. Hata wenye kusema wasema, wajua Gen Z wana memes nyingi, wasema wazee wetu bwana walikuwa wakitupanga sana eh? Wasema bwana wanasoma kwa tabu, wakivuka wakiogelea kwenye mto, wakishindana na mamba mpaka wafike skuli ndio wapate kusoma. Basi ujua mpata elimu kwa tabu sana. Lakini ni katika kufurahishana tu. Kiukweli zama zilizopita ilikuwa ni zama zenye shida na si shida ama zama zenye tabu. Sisi alhamdulillah, ukitaka hata kuandika thesis sahihi waweza kumwambia ChatGPT niandikie, ukaandikiwa complete thesis yako wewe, na kisha ukaangalia utaendelea nao vipi. Yani mambo yamekuwa rahisi rahisi. Kwa hivyo zama hizi na zama za kitambo, Saidina Ali hakukosea kuambia watu kwamba musiwatukulie watoto wenu namna ambavyo kwamba nyinyi mumetukuliwa. Kila generation ina kila strategy. Huwezi ukamlea mtoto wa sahihi, waitwaje Gen X ama ni Gen Alpha. Huwezi ukamlea mtoto wa sahihi malezi yale yale ambao wamelelewa mababu ama yale yale malezi ambao mmelelewa nyinyi. Si kwa kuwa malezi yale yana makosa, la, bali ni kuweza kupambana na mambo ambayo yaendelea katika zama zetu. Katika kuweza kuhifadhi nyoyo zetu, lazima tuweze kuhifadhi wakati wetu. Wakati ama time ndio bidhaa yetu kubwa, ama ndio biashara yetu kubwa ambayo sisi tunao. Bidhaa kubwa ambayo wewe unayo kama binadamu ni wakati. Kila kitu chako chaenda kwa wakati. Wewe mwenyewe Uko hapa kwa wakati, yani muda mchache tu uko hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuishi katika hii dunia kama wapita njia tu, na kweli tutaulizwa ama tutayaona, tutasema tumeishi miaka mingapi hapa duniani? Ukiulizwa umeishi miaka mingapi hapa duniani, utasema wallahi kama mlango tu, kama nimeingia kwenye mlango ule nikatoka kwenye mlango ule, hapa katikati kupita, hiyo ndo maisha yetu ya dunia. Tutaona kwamba hakuna wakati ama hakuna thamani, ni muda wa kupita tu. Kwa hivyo tukiweza kuhifadhi wakati wetu, ndo sisi tutaweza kuhifadhi nyoyo zetu. Sisi sana tuwaona kwamba shida ambazo kwamba zatupata sisi kama binadamu ama tuseme kama watu wa umma huu, sisi tunadhani shida zetu ziko kwenye siasa ama shida zetu ziko kwenye uchumi ama katika matatizo mbalimbali ambayo kwamba yapatikana katika hii dunia. Sisi sana tutakaa tutazungumza kwenye mabaraza zetu siasa zinazoendelea, ama oh, huyu kiongozi huyu hafai, huyu afanya hivi, huyu hivi. Yani sisi tumekaa sana tuwazungumzia mambo ambayo kwamba yatuathiri kweli, lakini yale ya maana hatukai sisi tukazungumzia. Tutazungumzia sana siasa, tutazungumzia sana uchumi, kwamba bana hizi vita sasa bana, petroli itapanda, maisha yatakuwa magumu, sijui mkate, sijui unga. Wengine wanambia bana, bwana rais, hivi vita hivi vita vya petroli bwana, kwa hivyo tusisikie kwamba unga umpanda. Sasa watu wana wahaka, wana wasiwasi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika mambo ya riziki, katika mambo ya riziki, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hadith Qudsi asema, msiniulize mimi kuhusu riziki ya kesho, kama ambavyo kwamba mimi siwaulizi nyinyi kuhusu amali ya kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuuliza wewe kuhusu kesho utaswali ya dhuhuri, kesho utafunga mpaka uwe umeimaliza. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuulizi kuhusu amali za kesho. Kwa hivyo na wewe usiwe na wasiwasi kuhusu riziki ya kesho, fa innahu biyadillah, riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Letu sisi ni kutawakal. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, hakika nyinyi mkitawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kutawakkal, yani haki ya kumtegemea, mkimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, Mwenyezi Mungu atawaruzuku nyinyi kama anavyoruzuku ndege. Yuatoka ndege asubuhi akiwa na njaa, wataruhu bitana, kisha yuarudi ameshiba. Yule ndege hakuna mahali ameajiriwa, ati yuatoka yeye enda mahali mahsusi, yajua mimi nitaenda zangu pale TSS Tower na ofisi yangu, nikitoka nitapewa mshahara wangu, nirudi nyumbani nilishe watoto wangu. Ndege hana hizo, ndege hutoka tu yeye, lakini yatoka kwa sababu amemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naamu, wanyama wategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema wanyama, miti, mimea yote yamsabih Mwenyezi Mungu, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamujui wamsabih vipi. Haujui ng'ombe yamsabih Mungu vipi, haujui miti yamsabih Mungu vipi, haujui samaki yamsabih Mungu vipi. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, na tutaona hapa katika faida ama katika namna ya ambavyo kwamba sisi tuwaweza kuzihifadhi nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika faida ni ya man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman Yule ambaye kwamba atashika njia ya kwenda kuitafuta elimu, sahalahu Allahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia wepesi njia yake ya kwenda peponi. Njia rahisi ya wewe kuwa njia rahisi ukiwa wataka kuingia peponi, njia rahisi ni njia ya kutafuta elimu. Ukiwa utakuwa ni mwenye kutafuta elimu, hukosekani katika vikao vya ilmu, wajipeleka, wapiga goti, watafuta mashekhe wa research. Hiyo ndio njia rahisi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, mwenye kushika njia ya kwenda kutafuta elimu, sahalahu Allahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi njia yake ya kwenda peponi. Na ajibiwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye kwamba utembea akaenda katika kutafuta elimu ama akaenda katika vikao vya ilmu, hata katika vikao kama hivi ambavyo sisi tumekaa hapa, alhamdulillah, kwa nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote ambao tukitoka hapa tutatoka tukiwa tumesamehewa madhambi yetu. Hata yule ambaye kwamba ankuja kulala, maanake malaika watamuuliza katika ile report Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiuliza report, unkwenda mahali fulani umemwona nani na nani, atasema nimemwona mtu fulani na fulani, nimemwona Sheikh Abdul hapo, hata kama yualala nasema nimemwona yupo katika kikao cha ilmu. Na kwa hivyo wataka nini hao? Wataka msamaha wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msamehe. Na yule fulani, malaika atamuuliza, na yule fulani alikuwa pale analala, ama hata hakuja kwa sababu ya elimu, yeye ankuja alisikia labda pengine baada ya darasa kutatolewa bahasha ama tende. Sasa huyo pia utamsamehe. Mwenyezi Mungu anasema pia huyo nitamsamehe. Na hii ndio katika ile rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, yani rehma yake ni mkwasi wa rehma, imefinika kila kitu, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mifano ambayo kwamba watu watoa ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba ile rehma ya mzazi, ya mama kwa mtoto wake ni, yani huiwezi ifananisha, ni moja katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiteremsha. 99 ako nazo yeye bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu kiasi gani? Kwa hivyo Allah Allah, tujitahidi na kutafuta bonus kama hizi, njia rahisi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na pia tutakuwa tumehifadhi nyoyo zetu katika matatizo makubwa ambayo kwamba sisi tunayo katika hizi zama ni kutokuwa na umakini, ni distractions. Zama zilizoko sasa kuna distractions nyingi sana, distractions zenye kutuondosha sisi katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani zenye kula wakati wetu, zenye kula focus zetu, attention zetu, distractions za tuondosha sisi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuonya alhaakumut takathur. Ni ile alhaakum ni kama jambo ambalo kwamba limekuondosha katika njia ya sawa. Alhaakumut takathur, ole wenu, yani alhaakumut takathur, mali ama mbio za dunia zimeondosha nyinyi kutaka kukusanya. Atakathur, mwataka kukusanya tu nyinyi, zimeondosha nyinyi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mkishazuru makaburi, ama mpaka muwe munkwenda, mpaka mufike wakati wenu mukaingizwa katika makaburi. Yani hapo ndo mtajua kwamba mulikuwa mwenda mbio, lakini ni mbio ambazo kwamba zimekuondosha katika lengo ambalo kwamba wewe umeletwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu pia auliza katika Qur'an, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yani nyinyi mwadhani sisi tumewaumba abath, bila purpose. Wewe kwamba uko hapa katika hii dunia basi tu wewe ule uende choni uzunguke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba sisi abath, ametuumba na lengo. Lazima sisi tutimize malengo, na malengo tutayatimiza ikiwa sisi tutaweza kujihifadhi, ikiwa sisi tutaweza kuhifadhi nafsi zetu kutokamana na fitna ambazo kwamba ziko katika hii dunia, fitna mbalimbali, fitna za zama, fitna za wakati, fitna za social media, fitna mbalimbali. Lazima hiyo tutaweza kuhifadhi nafsi zetu mwanzo. Baada ya kuweza kuhifadhi nafsi zetu mwanzo, ndo tutajua namna ambavyo kwamba sisi tutaweza kuyaingilia haya mambo na kutatua mambo mbalimbali yanayotuondosha sisi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vita vya kisawasawa, maanake hizi fitna lazima tupigane nazo, na vita vya kisawasawa ni vita vya nafsi zetu. Tuambiwa jihadi kubwa ambayo utapigana wewe ni jihadi ya nafsi. Na hii mara nyingi watu huketi kisha wakasema, ah, nyinyi mwogopa jihadi, kila kitu ni jihadi nafsi, jihadi nafsi. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakuambia jambo, hata ikiwa kwako wewe haliingii akilini, basi ni kufuata. Manake sisi wajibu wetu ni kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake. Utaendaje wewe kupigana jihadi ya mapanga ama jihadi ya mabomu ikiwa nafsi yako haijatengea? Sahihi, kuna vita vyaendelea duniani. Bila shaka kuna mmoja yuko katika haki, kuna mmoja yuko katika batil. Ni kitu gani chenye kumfanya mmoja awe yuko katika njia ambayo ni sawa na mmoja awe yuko katika njia iliyopotea kama si nafsi? Mtu yupigana vita kwa kujua kwamba mimi napigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malengo yangu si malengo ya kutaka kutuma, labda nataka kufaidi katika hivi vita ili nipate faida ya mafuta, mafuta yakipanda na mimi nitapata faida, ni faidi katika kuuza silaha. Lengo lako kubwa kumbe wewe ni biashara, ni kujitajirisha. Lakini kuna yule ambaye kwamba lengo lake yeye ni kutetea nafsi za wanyonge, lengo lake ni kuhuisha ama kusimamisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu amepigana na nafsi yake mwanzo. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi kawaida yake hutuamrisha sisi katika kufanya maovu. Kawaida ya nafsi tataka sisi tutumie mbinu zozote zile ambazo kwamba ziko katika mikono yetu ili tupate kujitajirisha, kama ni kuficha mali ili tuyauze baadaye, fanya hoarding ama corruption, dili lolote. Tuko wepesi sisi sababu nafsi zetu ni dhaifu, yani nafsi zetu ni dhaifu. Tunaona kama ambaye tutapitwa ama tutakosa katika faida za hizi dunia ikiwa sisi tutajifunga ama ikiwa sisi hatutoweza kujiingiza katika haya madilidili, iwe ni dili za haramu. Yani wajua wazi kwamba hapa lazima labda uingie katika biashara zenye riba, lakini binadamu tumeumbwa sisi katika haraka, tuna haraka ya kupata jambo.
Innal insana khuliqa halua, yani binadamu ameumbwa in haste, yani yeye ana pupa tu, yuataka yuataka na pupa. Hatuna subra, hatujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ametupangia nini. Yeye mwenyewe ashatuambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kusubiri ujira wao bighairi hisab, yani hakuna hisabu. Na jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hakuweka hisabu, hatujui ujira wake ni nini, ni saumu. As-saumu li wa ana ajzi bi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema saumu ni yake na yeye ndo atakayelipa. Hajatuambia kwamba ukifunga saumu moja nitakupatia thawabu 10 ama nitakupatia pepo fulani, nitakupatia kitu fulani peponi. Hiyo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ni surprise, eh? Siku hiyo tutayaona, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba tutayaona na tutayapata mambo kama haya, iwe ni surprise nzuri kwetu sisi siku ya hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ala wa inna fil jasadi mudghatan, ala wa inna fil jasadi mudghatan, jua ala katika moyo, katika mwili, fil jasadi, ala katika mwili, mudghatan, kuna pande la nyama ndani ya mwili, kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, ikitengea, yani hilo pande la nyama likitengea, likiwa zuri, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima utatengea, mwili mzima utakuwa vizuri yani. Wa idha fasadat, na pindi itakapofisidika, itakapoharibikiwa, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima nao utaharibikiwa. Katika mwili kuna pande la nyama, hilo pande likitengea, basi mwili mzima utatengea, na hilo pande likiharibikiwa, basi mwili mzima utaharibikiwa. Ala wa hiya alqalb, ala basi nayo ni moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia moyo ukiharibika, basi mwili wako mzima ushaharibika, ima kwa kiafya ama kwa kiroho. Ikiwa na tunao madaktari hapa, moyo kazi yake ni kusukuma damu, na ikiwa moyo haufanyi kazi na damu haisukumwi, basi twajua maafa yake. Na huo huo moyo pia wasukuma utendakazi wetu, ama wasukuma ndio katika gurudumu ambalo kwamba lapeleka sisi katika kuwa na maisha mazuri, lapeleka katika sisi kuwa na uwezo wa kufanya ibada vizuri na kuweza kufanya mambo yetu vizuri. Ikiwa moyo utatengea, kila kitu chetu kitatengea, hata maradhi mbalimbali, yani ya dhiki mbalimbali zinazotupata, stress na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja ama kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtaja si kumtaja tu Allahu Akbar, Subhanallah nini, ni kuwa hadhir, yani uwe uko hadhir, watambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Kuwa conscious, you have to be conscious yani of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kurehemu. Basi hapo ndo utapata utulivu wa moyo wako, utaweza Kutulia ukimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Imam Ghazali asema huu moyo ni kama kioo. Huu moyo ni kama kioo. Alafu na zile shahwa zetu, matamanio yetu ni kama moshi. Matamanio yakijaa, shahwa zikijaa, basi hatutoweza kuona uhakika wa mambo katika kioo. Yani shahwa zikijaa, bimaana shahwa ni kama moshi. Moshi ukiwa mwingi hutoweza kujiona kwenye kioo. Basi ikiwa shahwa zako, matamanio yako ya nafsi ni mingi, hatutoweza sisi ama hutoweza kujitambua wewe kama binadamu, waelekea wapi, waenda wapi, hutomjua Mwenyezi Mungu vizuri. Ni lazima tujizuie nafsi zetu kutokamana na shahwa zetu, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, nafsi kawaida yake huamrisha binadamu katika maovu. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyazungumzia mambo ya moyo akatufahamisha kwamba adui mkubwa wa binadamu kwanza ni nafsi yake kabla shetani. Lakini huyu shetani pia lazima tumshinde. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, Mwenyezi Mungu atuonya, wala musifuate nyayo za shetani. Khutuwat hapa nyayo za shetani, yani kufuata nyayo za shetani yamaanisha shetani haji akakughuri mara moja. Shetani huja kwa stages, yani yaja mdogo mdogo, akakuanzia hili akakupeleka katika hivi, mwanzo akakuondosha ama akakuondosha katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa jambo dogo tu. Kama yule ambaye kwamba alikuwa akienda msikitini kipofu, akienda msikitini alfajiri kila siku na upofu wake. Siku hiyo akienda, akifika njiani amepatikana, ameona matope, hakuona matope, ameingia kwenye matope. Na ni shetani alikuwa amemjaribu, yani ili huyu akose swala alfajiri, basi amemdanganya danganya, akamwelekeza mpaka akamtia kwenye matope. Jamaa baada ya kuingia kwenye matope, matope ni najisi, kabidi arudi zake nyumbani, na mwenyewe ni kipofu, yani ya nini ushapata matope, ushapata dhiki, Mwenyezi Mungu ashakuandikia. Maanake ile katika kuandikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuandikia sisi kwa nia tu. Wewe ikiwa umpanga kufanya jambo jema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata usipolifanya ashakuandikia. Kwa hivyo shetani akamuonesha huyu, lakini akamuonesha kwamba tosha, hata ushaandikiwa wewe umfanya jambo kubwa. Kuna watu shekhe hawaswali alfajiri, watu wengine wanalala, wewe ushatoka umekuja mpaka msikitini. Mwenyezi Mungu ashakuona kwamba wewe ni mtu mwema, mtu wa alfajiri wewe. Hata rudi zako jiosho utaswali tu nyumbani. Lakini hakutosheka, akajisafisha akarudi msikitini, yani akapigana na shetani akarudi msikitini. Da, shetani baada ya kuona hivi akaudhika sana, maana yule Mwenyezi Mungu sasa alimwandikia ujira mkubwa sana, maana yake amekosa, amemwandikia na hali yake ilivyo na yalomtokezea, na bado akapigana na nafsi yake akaenda tena msikitini kuswali. Siku ya pili shetani akaenda mwenyewe akamshika mkono kumpeleka msikitini, mbe hapa kuna matope bwana, ondoka, twende hivi twende hivi, akamfikisha mpaka msikitini. Katika kuuliza uliza nini, akaambiwa kwamba yule ni shetani alokusaidia Itakuwaje shetani anisaidie? Asema shetani katika vitimbi vyake ni hataki upate, na wewe ulipopata ile siku ya kwanza akaona huyu mtu ana imani sana, sija kaingia tena kwenye matope, akarudi tena akapata tena thawabu, watanimwondoshee hizi thawabu nimpunguzie. Akamshika mkono akampeleka mpaka msikitini. Tukiwa tutamfuata shetani sisi tutaingia, ama tutafuata nafsi zetu, tutaingia katika ghafla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia wala takun minal ghafilin, wala tusiwe katika wale ambao kwamba wameghafilika. Kwa sababu ya wakati tutamaliza kwa mifano ya maulama wetu wakubwa wa hadithi na wa nyanja mbalimbali, kuwatambua katika mambo ambayo kwamba wao wameyafanya na mambo ambayo kwamba wameyafanya katika Ramadhani. Sisi tukizungumzia kuhusu Ramadhani kuanzia mwanzo, twazungumza kwamba hii Ramadhani ni wakati ambao kwamba Waislamu wamepata ushindi sana. Kuanzia vita vya Badr, Waislamu wamepata ushindi katika vita vya Badr, na ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fathi Maka, Waislamu wameenda kuiftahi Maka, wakairudisha Maka katika mikono ya Waislamu katika mwezi huu huu wa Ramadhani. Vita vya Qadisiyah navyo hivi ni vita ambavyo kwamba vyaonesha umuhimu wa nafsi, vile ambavyo kwamba hawa watu walishinda hivi vita. Hivi ni vita vya baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Saidina Abubakar walishinda hivi vita kwa sababu ya uwezo wa nafsi zao tu. Walikwenda wakapigana na vita vya Wafursi, wakaenda wakapigana na Wafursi, the Persian army, ambao ndio the present Iraq na Iran kama sijakosea. Hawa wakati wa Saidina Abubakar, Saidina Abubakar alimtuma Saidina Saad ibn Abi Waqas kama kiongozi wa hiyo jeshi, akamtuma akaenda kupigana na Wafursi. Wao ndio walioileta ama walioikomboa Fursi, wakaifanya iwe katika, alhamdulillah, mpaka leo ni katika uongozi ya madola chini ya Kiislamu, ama wingi ni katika Waislamu. Kwa sababu ya vita kama hivi, navyo ni vita vimeshindwa kwa nguvu ya nyoyo, yani nyoyo za masahaba walilelewa vipi? Saidina Saad bin Abi Waqas walipoenda kupambana nao hawa, ilikuwa ni vita vya siku nne. Akienda kupambana nao hawa, hili ni jeshi ambalo kwamba hatujui tuseme ni jeshi aina gani, ni jeshi ambalo kwamba lilikuwa halijashindwa. Wale walikuwa na vifaa tofauti tofauti, mpaka walikuwa na ndovu, yani katika jeshi lao walikuwa na ndovu ambao kwamba akiwasaidia. Yani Waislamu wenyewe walipoona wale ndovu walidhoofika, yani walinywea kidogo kwa kuona hili jeshi linapaka ndovu. Shekhe salala, tutawafanyaje hawa? Vita vikaendelea siku nne. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Saidina Abubakar akamtuma sahaba mmoja aitwa Al-Ka'ka, akamtuma aje kuwasaidia Waislamu. Wenyewe huwa wamwita one man army, lakini alikuja na kikosi, na alipokuja akaja akafanya yale ambayo aliyofanya. Miongoni mwao akawatumia wale ngamia, wakawavalisha mavitu vikatishia mpaka wale ndovu walipowaona, yani wakaona nyama gani walokuja sasa. Wale ndovu wenyewe wakaanza kukimbia, wakarudi wakaanza kuwakanyaga wenyewe wale Wafursi. Vita vaendelea siku ya nne sasa usiku, yani vita vimeendelea siku nzima. Kawaida ya vita kila siku ilikuwa asubuhi mpaka magharibi. Ikifika magharibi, watu wote ima kwa kuelewana ama kwa kuchoka tu wenyewe weka silaha zao chini, wakapumzika, wakalala, wakangojea asubuhi tukapigana tena. Siku hiyo Saidina Saad bin Abi Waqas akawaambia maswahaba, huu ndio ule usiku sasa, huu ndio ule usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akitutayarisha sisi, amekuwa akitayarisha nyoyo zetu sisi usiku kama huu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kutengeza nyoyo zetu kwa tahajjud. Kwa hivyo leo tutumie ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, tuongeze hata kama ni saa moja, mpaka kaeka watu wakukumbusha, ima kwa nyimbo ama kwa mashairi ya vita, kuwakumbusha watu kwamba ni saa moja tu jamani, ni saa moja tu, kila saa wakumbusha ni saa moja tu, yani only 1 hour. Kawaida wengine tuwajiwekea sisi saa moja kabla alfajr tukaamka sisi tukaweza kupata kuswali qiyamul layl tahajjud. Basi awaambia tumieni hilo saa moja, na hilo ndio saa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia sisi nusra. Na naam, wale walichokeshwa na uwezo wa Waislamu na ile nguvu ambao kwamba walikuwa nao katika usiku kama ule, wakipambiwa na nyoyo zao ambazo kwamba zilikuwa na uwezo wa kuweza kuamka usiku kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio katika umuhimu za kutengeza nyoyo zetu, umuhimu wa kuamka usiku. Wenyewe masahaba wasema kwamba hivi ni vita ambavyo kwamba vimeshindwa, hivi ni vita ambavyo kwamba Waislamu wameshinda kwa sababu ya nguvu ya tahajjud. Bila kutowilisha, tutamaliza hapa, na naona leo nimezidisha zaidi, isipokuwa labda ni kwa sababu ya huenda pengine ndio hata si pengine, hii ndio weekend ya mwisho. Kwa hivyo katika ile kuagana na ile furaha na pia katika kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, twajaribu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutakabalie sote kikao chetu msikitini, atutakabalie sisi katika kuweza kubalighisha yale ambayo kwamba twaweza kubalighisha, atujalie sote tuwe ni wenye kusahilikiwa katika hii dunia na kusahilikiwa duniani, tuwe maalim, tupate ilmu zenye manufaa, ilmu zenye kutufaidisha sisi sote. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.